Marekani na Israel licha ya kuendelea kufanya mashambulizi katika maeneo ya Yemen pamoja na ukanda wa Gaza, lakini yamekuwa na wasiwasi juu ya mwendelezo wa visasi vinavyofanywa na Wahouthi, lakini pia na kundi la Hamas. Hata hivyo, Marekani inadhani kwamba visasi hivi huenda vikawa vinatokana na Iran, na hivyo kumekuwa na wasiwasi juu ya visasi hivi na kwamba mipango inapangwa kila kukicha, na wakati huu Marekani inapanga mpango wa kuongeza silaha nyingi zaidi na askari wengi zaidi kwa ajili ya mapambano ya kupambana na kundi la Wahouthi pamoja na Hamas katika eneo la ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na msemaji wa ikulu ya White House Karoline Leavitt, amekiri kusema kwamba Israel imeshirikiana na Marekani kupanga mipango yote ya kufanya mashambulizi katika ukanda wa Gaza, lakini pia na hata kupambana na Wahouthi huko nchini Yemen. Wiki iliyopita Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Waziri wa Ulinzi Israel Katz walitoa amri ya kuanzishwa tena kwa mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, Karoline Leavitt, msemaji wa ikulu ya White House, amethibitisha siku ya leo Jumatatu akisema kwamba maafisa wa Israel walishauriana na utawala wa rais wa Marekani Donald Trump kuhusu mashambulizi yao katika ukanda wa Gaza, lakini pia na hata katika eneo la nchi ya Yemen, hasa mji mkuu wa Sanaa, huku akiwalenga wapiganaji wa Kihouthi pamoja na Hamas katika eneo la ukanda wa Gaza. Sababu kubwa ambayo ilitajwa na Marekani na Israel ni juu ya mateka ambao wamesalia, huku waziri wa ulinzi wa Israel akitoa shinikizo la juu dhidi ya Hamas na kushinikiza raia wa Kipalestina kuondolewa katika eneo hilo la ukanda wa Gaza kutokana na kile walichosema kwamba watafanya mashambulizi mazito kuhakikisha wapiganaji wa Hamas katika eneo hilo la Palestina wanaondoka na wanaisha kabisa. Donald Trump ameonya waziwazi kwamba Hamas na Wahouthi nchini Yemen ambao wanaungwa mkono na Iran na chama chochote kinachotaka kutishia Israel na Marekani kitalipa gharama kubwa, na ni kutokana na mashambulizi ambayo hawakudhani kama Hamas wangeyafanya katika eneo la Israel. Hamas imekuwa na mwendelezo wa urushaji wa makombora pamoja na ndege zisizokuwa na marubani katika maeneo mbalimbali huko Tel Aviv, huku Israel ikidhani pengine kundi hilo la wapiganaji wa Hamas labda liliishiwa na silaha katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita na kwamba halingekuwa na uwezo wa kufanya mapambano kama ambavyo linafanya wakati huu, huku likipata msaada mkubwa kutoka kwa Wahouthi kutoka nchini Yemen ambao wanatumia makombora ya Palestine 2 na pamoja na silaha zingine. Kadhalika, katika wiki iliyopita kuna makombora mengine ya maroketi yaliyotokea huko Lebanon, wakidhani kwamba ni kundi la Hizbullah ndilo ambalo limehusika moja kwa moja. Hili limemfanya waziri wa mambo ya kigeni Marco Rubio wa Marekani kusema kwamba Iran iko nyuma ya uwezo wa juu wa ndege zisizokuwa na rubani za Wahouthi pamoja na makombora, lakini pia ndiyo ambayo inahusika na utoaji wa misaada dhidi ya Hamas, moja kati ya makundi ya wapiganaji katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, waziri huyo anadai kwamba siku ya Jumatatu uwezo wa hali ya juu ulionyeshwa na Wahouthi wa Yemen, lakini pia na baadhi ya silaha ambazo zimetumiwa na wapiganaji wa Hamas katika ukanda wa Gaza, wasingeweza kufanya mashambulizi zaidi, ni kwamba wamepata silaha hizo kutoka Iran. Hata hivyo, kufanya mashambulizi na ndege zisizokuwa na rubani bila msaada wa Iran wasingeweza. Hii ni kwa mujibu wa kiongozi huyo, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio. Kulingana na wakosoaji wengine, madai haya yanatokana na Rubio na White House kusita kukubali nguvu ya kitaifa ya Yemen na uwezo wa kujitegemea, lakini pia nguvu ya Hamas ambao wamekuwa wakipambana kwa muda mrefu dhidi ya Israel. Katika kipindi cha miaka michache iliyopita, Marekani ilifunga kwa nguvu anga ya Yemen inayoizunguka na haijaruhusu msaada wa kijeshi kutumwa nchini humo. Hata hivyo, Marekani kutokana na mashambulizi yake ya hivi karibuni katika eneo hilo la Yemen imedai kwamba haikuua wanawake na watoto katika nchi ya Yemen, bali mpango wake ni mashambulizi dhidi ya Wahouthi. Marekani ambayo kwa sasa mpango wao ni kuanzisha vita vikubwa nchini Yemen, wanaendelea kuficha kile kilichotokea kutokana na mashambulizi yao katika mji mkuu wa Sanaa, ambapo inadaiwa kwamba raia kadhaa wameuawa wakiwa ni pamoja na wanawake na watoto wao, Marekani wakisema kwamba katika ripoti yao Hakuna mwanamke wala mtoto aliyeuawa. Mashambulizi mabaya hivi karibuni ya Washington dhidi ya Yemen na ripoti za wanawake na watoto kuuawa, Marekani imedai kuwa hakuna raia aliyeuawa katika mashambulizi ya Marekani dhidi ya Yemen. Hata hivyo, wakizungumza na waandishi wa habari katika Pentagon, Marekani imesema kwamba hakuna ushahidi wa kuaminika wa vifo vya raia vilivyotokana na mashambulizi ya Marekani dhidi ya Yemen, ingawa tathmini inaendelea. Wakati huo huo, serikali ya kitaifa ya Yemen ya Wahouthi imetangaza kuwa wanawake na watoto walikuwa miongoni mwa wahanga wa mashambulizi hayo. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.